Ya nyuzi, mafuta ya kichwani, kamekaa hapo, kanafanyeje kenyewe kanachofanya, kanakodi chumba, kanajua atakuja mjinga mmoja muuza mpunga, kanakodi chumba, kanafika mahara kwa muuza mchele, kanaambia naomba nilipe debe, nitakupa mwisho wa mwezi. Kanaenda penye mkaa, kanakopa gunia, kanafika kwenye mafuta, kanakopa mafuta, kakishafika mwishoni kanaona yule mjinga huyo hapa, kanamkaribisha, karibu karibu sana, yani karibu sana, wewe umefika hapa karibu. Kanamshika mtu wa watu, amelima mpunga na mke wake, ameuza, hamuoni mke wake kama wa thamani, anaenda kwa kale kabinti kale, kanamuingiza ndani ya nyumba. Wewe, mimi nataka nikwambia nyinyi wanawake lazima akili iwepo, usifikiri namna gani, tuwe tunumwana, tuwe tuna akili. Hakajasoma lakini kanabeba wasomi, kanafika muda na kishakaa, hajawahi kusikia nakupenda, maana wewe hujawahi kumwambia mume wako nakupenda mume wangu. Kanafika anaambia nakupenda, nimekumisi. Kanamvua na viatu, kakisha mvua na viatu, kanamwambia twende ukaoge, kanambebea taulo, wewe hujawahi kumbebea, kanambebea taulo, kanaenda naye mpaka bafuni, anapooga narudi, kamekimbia mara moja kwenye kibanda, naomba chai soda ya baridi, naomba na sambusa. Kanachukua na sambusa, akishafika tu kanamwekea mafuta hapa na sambusa na soda, akinywa kama vile hajawahi kunywa. Akisha kunywa basi amechanganyikiwa zile huduma, anamwambia ingiza kwenye mkono huu, basi anaingiza kwenye mfuko huu, anachukua kila kitu. Wapendwa wa Yesu asifiwe. Lakini haya ni maisha ya bila Mungu. Ukiwa na Mungu, mke wako yuko vizuri. Ukiwa na Mungu wala hatujaribii. Na ndio maana kuwa na Mungu ni ulinzi wa mabaya. Ukiwa na Mungu ni kujiepusha na dunia. Kuwa na Mungu ni kuwa na akili timamu, wala huwezi kudanganyika. Anayedanganyika ni yule asiye na Mungu. Aliye na Mungu hadanganyiki ng'o, hadanganyiki ng'o. Asiye na Mungu siku zote anadanganyika. Ndio maana anasema vya mjinga uliwa na mwerevu, yaani yeye yule binti anakuwa ni mwerevu. Nataka nikwambie jioni ya leo, usijivunie mambo ya mwili, jivunie mambo ya Mungu. Ukimpata Mungu, ukiwa na Yesu katika maisha yako, kila kitu kinakaa vizuri, ndoa inakaa vizuri, amani inakaa vizuri. Amani tunayokuwa nayo sio ya hela, hata muwe nazo msiwe nazo, mnaisikia amani ya Mungu, maana Biblia inasema vile Mungu atupavyo ulimwengu hauwezi kutoa. Anachotoa Mungu hakiko kwa mwenyekiti wa mtaa, anachotoa Mungu hakiko kwa mwenyekiti wa kijiji, anachotoa Mungu hakiko kwa mbunge, anachotoa Mungu kinatoka juu. Anakupa akili mpya, anakupa ufahamu mpya, unajikuta yale ambayo wenzio wanapapalika, wewe unaona kama kitu cha kawaida, kwa sababu Mungu anakupa akili mpya. Na ndio maana jioni ya leo nataka nikuombe mtu wa Kaganda, mgeukie Yesu leo. Kwa Yesu kuko vizuri. Hakuna aliyempata Yesu akabaki na ujinga. Hakuna aliyempata Yesu akabaki mlevi. Hakuna aliyempata Yesu akabaki mwizi. Hakuna aliyempata Yesu akabaki mganga wa kienyeji. Hakuna aliyempata Yesu akabaki yeye ni mchawi. Hakuna aliyempata Yesu akabaki na mahangaiko. Tumepata Yesu, tumeona baraka zake.